Na kwingineko, mtazamaji, ni kwa rais wa shirikisho la soka humo nchini aliyetimuliwa Nick Mwendwa atalazimika kulipa dhamana ya shilingi milioni 4 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 7 ili aachiliwe huru. Mwendwa ambaye alishinda kwenye korokoro za polisi mwishoni mwa wiki alifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Milimani Wandia Nyamu kwa madai ya wizi wa pesa katika shirikisho hilo. Idara ya upelelezi wa jinai iliomba siku 14 kuendelea kumzuilia Mwendwa, ombi ambalo lilikataliwa na mahakama. Siku 3 baada ya kushinda kwenye kizuizi cha polisi, rais wa shirikisho la soka humu nchini Nick Mwendwa alifikishwa mahakamani leo alasiri, huku idara ya upelelezi wa jinai ikiomba kuendelea kumzuilia kwa siku 14 kusubiri uchunguzi.
Not have permission of my senior colleagues.
Yes, yeah.
Upande wa mashtaka ulisema iwapo ataachiliwa huru, Mwendwa atavuruga mashahidi ambao ni wafanyikazi wa shirikisho la soka humo nchini na stakabadhi katika afisi yake ambazo hazingepatikana mwishoni mwa wiki hii.
Your Honor, you note that being the president of this organization, he was in the position of authority and influence. There are employees of FKF who takes instructions directly from him, and these employees are our potential witnesses.
Lakini mawakili wake wakiongozwa na Profesa Tom Ojienda na Eric Mutua walipinga ombi hilo wakisema hatua yoyote ya kuendelea kumzuilia Mwendwa ni ukiukaji wa haki zake za kikatiba. Mawakili wa Mwendwa walituhumu idara ya upelelezi ya jinai DCI kwa kutokuwa na uwazi kwenye kesi hiyo, wakisema ripoti ya awali ilihusu usimamizi duni wa shilingi milioni 313, lakini hati ya kiapo iliyowasilishwa mahakamani inataja tu uhamishaji wa shilingi milioni 8.5 na kuondolewa kwa shilingi milioni 29 kutoka kwa benki na watu wasioidhinishwa.
If you look at this affidavit which has been brought before Your Honor for convincing you that the respondent should be detained for a longer period, that figure of 513 million does not feature anywhere at all.
Mawakili wa Mwendwa pia walitaja barua kutoka kwa shirika la soka duniani FIFA inayoelezea kuhusu yatakayotokea iwapo Mwendwa atakosa kuachiliwa huru.
Your Honor, the effect of the arrest of the president of FKF is a ban on football. And once Kenya is banned, Your Honor, it will take many years for Kenya to find its footing in football. And that is precisely, Your Honor, the public interest question in this matter.
It will give our country a dirty image to the entire world.
Lakini mahakama ilimpatia masharti ya kutofika afisini mwake, kutokutana na wafanyikazi wote wa shirikisho la soka humo nchini, kutohutubia wanahabari, kutohudhuria shughuli zozote za soka hadi wakati uamuzi utakapotolewa tarehe 17 mwezi huu.